Wamekuwa wakisema hii ni Tanzania imeshakuwa ya ovyo, ukitekwa leo, ukipotea wanakuongea siku mbili tatu, halafu wananyamaza. Hatutanyamaza. Tunaweza kupumzika kidogo, lakini hatutanyamaza. Tutaendelea kumdai Amani Manengelo, tutaendelea kumdai Soka, tutaendelea kuwadai Dionisi na wenzao wote waliopotea. Na hii rekodi itabaki. Na bahati nzuri tuko kwenye dunia ambayo yenyewe tu inajitengenezea historia yake. Yenyewe tu inatunza historia yake. Yaani leo mimi katibu wa kanda sihitaji hata kudokumenti chochote kuhusu haya mambo yanayotokea. Teknolojia iko upande wetu. Niwaombe viongozi ambao wako madarakani, haya mambo yanabadilika muda wowote. U-turn ni siku moja tu. Wasije wakawa kwenye comfort zone wakasema tuna majeshi, tuna polisi, tutawakamata. Fine, watukamate. Lakini haya mambo ni siku moja yanapiga U-turn, na kuna watu wengine unawatazama. Bashungwa ni kijana. Ni kijana. Bashungwa ana miaka 30 ya kufanya siasa mbele. Ana miaka 30, 20 ya kuwa bold kabisa kwenye siasa. Angekuwa labda miaka 70 kusema Mungu atamuita hivi karibuni kwa mujibu wa kanuni ya miaka ya kuishi ya Mungu. Lakini ana miaka 40 plus. Ninaamini Bashungwa atashuhudia anguko la CCM. Mimi naamini hivyo. Haitachukua muda mrefu. Bashungwa atashuhudia anguko la maovu haya yanayoendelea leo. Bashungwa hajawahi kutoa kauli yoyote kama waziri wa mambo ya ndani juu ya mauaji na upotevu na utekwaji wa watu wetu. Hajawahi. Jana ametoa kakauli ka kusema eti waliofoji waraka wa teki wasakwe. Yaani wewe, mambo makubwa nchini yametokea ya watu kufa, kuuawa, Mduda amekufa, Mduda hatujui kama yuko hai ama ameshakufa, hatujui. Hajatoa kauli yoyote. Anakuja kuona eti kawaraka, anasema waliowasambaza huu waraka wachukuliwe hatua. Brother Bashungwa, age haikusupport unachokifanya. Umri wako hauendani na unachokifanya. I kindly advise you, revise, rudi reverse kidogo. Haya mambo ya uonevu na uuaji under your leadership, sidhani kama utayakwepa. You will be answerable. Na mimi naamini time will come, sio mbali hata. Anguko la CCM haliko mbali hata, liko karibu tu. It's a matter of time. Na wengi wenu hapa mtashuhudia. Kama sio wote, wengi wenu mtashuhudia. Anguko linakuja around the corner. Kwa mimi nimuombe Bashungwa, haya ambayo yanatokea aone dhamana ya kusema ukweli. By the way, kipi bora? Ulinde maslahi ya mshahara wako na magari unayopewa na ulinzi, au ukae pembeni kwa kuacha kushiriki madhambi hayo? Yaani tumekuwa watumwa wa mali kuliko kuwa watumwa wa utu. Kwa sababu ukiwauliza hawa watu kwa nini hawasemi, ni kwa sababu wanalinda vibarua vyao. Sasa kama nchi imefikia hatua wahalifu wamekuwa na nguvu ya kwamba wakifanya jambo lolote ovu hakuna wa kuwabaini, basi hatuna serikali. Yaani kama mtu anauawa, anachinjwa, anapigwa, anapotezwa, hakuna anayekamatwa hata mmoja, na serikali haihusiki, maana hatuna serikali. Serikali kama ipo itawabaini hawa watu, na serikali kama haihusiki lazima itawabaini. Mnafahamu msemo wa siku zote, serikali ina mkono mrefu. Kwa nini serikali kwenye hili ina mkono mfupi? Kwenye nini serikali kwenye matukio haya ya kukamata wanaoua, wanaoteka ina mkono mfupi? Kwa nini nataka kumtafuta aliyesambaza waraka wa teki, mkono wake unakuwa mrefu, ila kwenye mauaji na mashambulio ya viongozi kama Fadha Kitima na Tundu Lissu kushambuliwa, kupigwa kwa risasi nyingi, mnafahamu. Kwa nini mkono wake ni mfupi?